Ni eneo ambalo tangia mababu zetu, unaona, kizazi na kizazi kwenye kukuza vijana walikuwa wanaletwa eneo hili. Sasa nashangaa kipindi hiki kimekuja kiuzwa. Tunaomba ujumbe huu umfikie Rais Mama Samia Suluhu Hassan popote alipo, apate ujumbe huu kwamba eneo letu haliuzwi, haliuzwi.
Kama lili na kama ni kifo tuko tayari kufa kwa ajili ya hii ardhi.
Hivyo tu.
Hii ardhi tumeikuta na itaendelea kubaki kama jinsi ilivyo.
Vibao vile pale, rekodini na vile vibao kama
Sawa eh? Hii ni ardhi yetu.
Mama Samia hili swala na bado linaendelea, na sisi tunachosema hili eneo haliuzwi, hatumjui aliyeuza na tumjui aliyenunua. Sasa hapa sisi tunavyoleta noma, tunavunja hili fence. Tukishavunja tutajua nani atakayekuja kutuzuia kwa ajili ya mashughuli za utamaduni ya mila. Ndivyo tunavyotumia.
Hii ni eneo letu. Eneo letu sisi vijana ya kuja kula lomoni na kufunza vijana wengine wakue. Sasa kuwafunza vijana. Sasa aliyenunua mwambie pambane na aliyemuuzia.
Tu wamemiliki toka mwaka 1774. Leo hii serikali au watu wasiojulikana wamekuja kuzungusha uzio kama wameuziana, wakiwa wanajiita burka, lakini kwa jina la Kimasai burka. Sasa wao wamekuja kung'ang'ania pori letu ambayo inakuza kila rika. Sasa wao waking'ang'ania pori letu, na kuanzia mwaka huo walikuwa wapi wao? Leo hii sisi ili pori la kwetu, kwa hiyo ndio maana tumekuja kung'oa waya iliyozungushwa.
Haliwezi kuuzwa hata watu wakijaje. Nani ameuziwa na nani ameuza. Kwa ndio maana tunabomoa ili mwenye ameuza au mwenye ameuziwa aje ajieleze. Akija ndio tunamwambia ili eneo ni la mila na hivi na hivi, akae mbali. Maana si hatuwezi kuandamana, hatuwezi. Aliyeuza ili eneo ni nani? Na isitoshe eneo hili
Mama Samia apate hii ujumbe kwamba hii ni eneo la mila, hairuhusiwi kuchukuliwa na mtu yoyote. Maana kila mmoja aliyesaliwa hapa alikuta tu hapa ni eneo la mila. Ndio ametufanya sisi tufika hapa na kutatua hili ili mwenye ameuza ajitokeze.
Mimi ni mwenyekiti wa Rika Mila na Desturi, najumuisha mikoa mitano. Hao halaiki unaoona hapa ni Wamasai. Shida ni kwamba eneo lao la historia ya mila na desturi limevamiwa, limeuzwa, kukatakatwa viwanja. Hii LRI imetokana na miti mnazoziona hapa. Sasa kuna mwekezaji sasa aliingilia kuuza kama viwanja, na hii ni sehemu ya mila na desturi ambao Wamasai ndiyo sehemu yao ya ikulu ya mafunzo ya jadi. Ndio maana hawa watu unaowaona, huu watu unaowaona wametoka sehemu nyingi ya Tanzania, ni zaidi ya watu milioni 10 hao unaoona, ni zaidi ya watu milioni 10 hawajajitoshela, hawajaja. Kwa hiyo sehemu hii haiuzwi, haijengwi kwa mtu yoyote, haikatwi miti hizi unazoziona, haiguzwi kukatwa.
Tanzania amekuja kuvamia eneo letu la Masai ambao ndio mahali ambako rika zinakulia hapa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ili eneo la Masai na sio la mtu yoyote wala nani yule ajaye. Tunaposema sisi tunaomba serikali iingilie kati, watupe ili eneo letu kuanzia sasa. Tuendeleze jamii zetu, tuendeleze shughuli zetu kama inavyoendelezwa wakati wote jinsi tulivyokuta huko nyuma.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.